Tumerejea tena kukufahamisha taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuzipokea taarifa zetu ndani ya Extra Online TV. Kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba haijapokea ripoti ya mwalimu kuhusu nani anabaki na nani ataondoka kikosini humo, ila mpaka sasa timu hiyo ina imani kubwa na uwezo wa wachezaji wao vijana akiwemo Pape Ousmane Sakho ambaye ametoka kwenye majeraha. Benchi la ufundi na hata bodi ya wakurugenzi wanamtazama kama mbadala wa muda mrefu klabuni hapo akiwa na kandarasi ya miaka 3. Kwa hiyo Simba wakiendelea kuweka sawa jambo la Pape Ousmane Sakho ndani ya klabu hiyo kwa ajili ya kuweza kutafuta matokeo bora zaidi. Lakini kingine ambacho kinaendelea ni kwamba kutokana na kupishana sana kwa tarehe za kuanza ligi zetu barani Afrika pia imeleta changamoto kwenye dirisha la usajili wa wachezaji. Wakati Tanzania tayari dirisha la usajili lipo wazi, ila ni ngumu kwetu kufanya sajili kutoka nje ya ligi yetu kwa kuwa nchi nyingi bado madirisha yamefungwa kwa kuwa bado haijawa rasmi kufunguliwa. Sajili za kimataifa zitaanza kuonekana Januari mosi kwa wale wachezaji ambao wana mikataba na timu zao. Dirisha la Januari ni takriban nchi 39 sawa na 72 ya nchi zote barani Afrika ambao wanafungua kwa ajili ya kusajili na kuuza wachezaji. Ukiachana na dirisha la Januari, dirisha linalofuata Afrika huwa na nchi nyingi ambazo zimefungua ni Agosti, ambapo nchi takriban 29 zinakuwa zimefungua nje, na hapo labda usajili free agents. Tutarajie maingizo kadhaa kwenye mwezi Januari kutoka nchi mbalimbali Afrika kwa wachezaji wao kuja kucheza nchini ambao wachezaji hao wana mikataba kwa sasa. Kwa hiyo tuendelee kusubiria mpaka Januari pale ambapo tutaona miongoni mwa vitu ambavyo vikiendelea kusema hivyo. Lakini sehemu kubwa wachezaji wa Simba wako vizuri na mpaka sasa haijulikani ni nani anaweza kuondoka ndani ya klabu hiyo kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya. Pablo Franco mpaka sasa hajaweza kutoa ripoti yoyote kuhusiana na nani aweze kuondoka na nani aweze kubaki katika kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo endelea kututazama na kutufuatilia ambapo tutaendelea kukufahamisha na kukujuza, lakini kubwa zaidi ni Simba Sport Club ikiendelea na mwendelezo wa kuweza kulisakata kabumbu kwa ajili ya kutafuta kile ambacho nahisi kwao ni bora zaidi na ambacho kitaendelea kuleta matokeo mazuri katika klabu hiyo na kudhihirisha kwamba ni kweli kwamba wao ni klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tuendelee kutazama ni kipi ambacho kitaendelea katika kuelekea hili dirisha dogo la usajili ambalo limekuwa likiwa ni sehemu kubwa zaidi ya kuweza kutazamia, huku Pape Ousmane Pape akiendelea kutazamwa na uongozi wa Simba Sport Club kwa ajili ya kuleta matokeo ambayo yanafuata. Lakini pia huyu nani tena Pablo Franco akiendelea kunyamaza kimya na kutokuwasilisha jina la mchezaji gani aweze kuondolewa ili ingizo jipya liweze kuingia. Kuendelea kututazama na kutufuatilia pale ambapo tutapata taarifa za kukujuza na kukufahamisha taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani pasina shaka wala hiana, nitaendelea kukujuza na kukufahamisha. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.